Wengi tunafahamu kwa sasa ni msimu mzima wa Wasafi Festival 2024, na siku ya jana walikuwa pale Muleba na msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu waliweza kuperform kwa pamoja na kuimba live, lakini pia swala kubwa ambalo limeweza kuwafurahisha sana mashabiki wanaomshabikia Zuchu ni baada tu ya Zuchu kuweza kumuomba Diamond kuwa amuoe, lakini Diamond aliweza kumjibu kwa kuimba na kumwambia kuwa unizalie kwanza ndipo nikuoe. Sasa wametokea mashabiki wengi ambao wameonekana kuweza kumsapoti mwanadada Zuchu katika swala lake zima la kuweza kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Mashabiki wengi wameweza kucomment ile video ambayo ilikuwa ikimuonesha Diamond pamoja na Zuchu wakiwa wanaperform pamoja jukwaani, Zuchu akiwa anamuomba Diamond kuwa amuoe, lakini Diamond Platnumz akiwa anamuomba Zuchu kuwa amzalie kwanza. Sasa comment ni kama hapo zinavyoonekana. Kuna mmoja aliandika muoe kwanza ndiyo atakuzalia, lakini mwingine akaandika oa Mondi tunawapenda sana. Mwingine akaandika mimi ni shabiki sana wa Simba lakini utanikosea usipotupa ndani huyu mtoto. Lakini mwingine akaandika oa bwana Simba huyu mtoto wako bwana. Lakini mwingine akaandika weka ndani mtoto mkali Simba. Mwingine akaandika kwa lugha kabisa ya Kifaransa. Imeonekana wazi kuwa mashabiki wengi ambao wanashabikia mziki wa Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wanapendezwa sana na kapo hiyo, lakini pia wameweza kumuomba msanii Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu. Lakini wengine wameendelea na kuweza kumsifia Zuchu kuwa ni mwanamke ambaye ni mvumilivu, na hivyo basi Mondi atakapokosea, yani atakosea atakaposhindwa kuweza kumuoa mwanadada Zuchu. Zuchu ameweza kutetewa na mashabiki zake jukwaani akiwa anaperform pale Muleba, lakini pia ameweza kutetewa katika comment na wengi wameonekana sana kuweza kumpa sapoti kubwa kuwa Mondi anatakiwa kwanza aweze kumuoa Zuchu na ndiyo Zuchu aweze kumzalia. Sasa yeye Diamond amehitaji kuwa azaliwe kwanza na ndiyo aweze kumuoa. Tumeshuhudia watu wengi sana ambao wameweza kudate na msanii Diamond Platnumz, wengi mbona wamemzalia lakini hajaweza kuwaoa. Sasa imeonekana kama ni triki au ni mbinu ambayo Diamond huwa anawafanyia wadada ambao anakuwa nao katika mahusiano, na ndiyo maana Zuchu ameamua kuwa mjanja, lakini pia ameshindwa kabisa kuweza kumzalia kwanza Diamond na anahitaji kwanza aweze kumuoa. Mashabiki wameonekana kuweza kumsapoti kwa kiasi kikubwa sana Zuchu, lakini wameonekana kuweza kutokumsapoti Diamond kwa suala lake la kutaka kwanza azaliwe ndipo amuoe mtoto Zuchu. Lakini kama inavyojulikana kwenye msafara wa mamba na kenge wapo, kuna watu ambao wameweza kuponda relationship yao na kuweza kuandika comment ambazo sio nzuri na zinamponda sana msanii Diamond pamoja na Zuchu. Na kuna comment moja ameweza kuandika hapa, hakuna ndoa, Zuchu aendelee kutoa rushwa ya ngono kwa bosi wake. Zuchu asingekuwa kwenye lebo ya WCB, Diamond angelikuwa alishamuacha tayari. Sasa Diamond hataki kumwacha na awezi akamuoa Zuchu. Huyo ni shabiki ambaye ameonekana kutofurahishwa na mahusiano yao ya Zuchu pamoja na msanii Diamond, kwani anaamini kabisa msanii Diamond sio mtu ambaye ni muoaji na hivyo basi hawezi kabisa kuweza kufunga ndoa na msanii Zuchu. Na hizo ndio comments za mashabiki ambao wameweza kuweza kumsupport Zuchu kuwa aolewe na msanii Diamond ndipo amzalie, lakini Diamond ameweza kuhitaji aweze kumzalia. Sasa hizo ni comments ambazo zimeweza kumfurahisha sana Zuchu, lakini zingine zikiwa zinamuumiza, kwani zinamkatisha tamaa na kuona kuwa Diamond labda hana malengo na yeye, lakini pia hana malengo ya kuweza kumuoa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya mashabiki kuweza kumsupport mwanadada Zuchu kuwa ni lazima akaolewe na msanii Diamond ndipo aweze kumzalia na sio kumzalia kwanza ndipo aolewe? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.